Zanguni katika imani, ndani ya msikiti huu huu mchana kweupe, muda kama huu, nakumbuka ni mara mbili kwa mwaka huu nilipokuwepo Madina, katika kuangalia mtandao na zile video ninazozituma, nilimwambieni niliona jambo hapa Kidoti lilinisikitisha kweli kweli, juhudi inayofanyika Kidoti, kama kwamba watu wa Kidoti we wanaruka kwa uwalii, si kwa uchawi. Kuwaona ndugu zetu watoto wetu wadogo hivi sasa ndo wamekuwa madereva, na wao kuhisi ni maendeleo, kuweka vikundi vya minanda mpaka sasa kujirusha kwenye mtandao. Na nikaona kwa kule kule niliko, na ndivyo ilivyo hata kwa leo, baadhi ya wake zetu wamechukua watoto ndio ambao wanakata viuno kuwapongeza na kuwaburudisha vijana wale ambao wanaanza kuharibikiwa. Nikakemea hili kwa kadiri ya nilivyoweza na muda uliokuwepo, lakini nikaachilia Ijumaa moja, nikaja tena nikalizungumza tena kwa njia zinazofanana. Lakini siku yoyote mwalimu ni adui wa mtu muovu, ni adui wa viumbe waovu wakiwemo sheitani. Na sheitani hatapendelea hata siku moja mche aliyeupanda wewe uukate kirahisi. Kwa hiyo aliwapa fikra vijana wetu hawa waniimbie nyimbo mbili. Kwa muda mrefu sana hiyo taarifa ninayo, lakini habari zilizotufikia mojawapo nimeitia mikononi. Mkipenda tukimaliza baada ya muda mfupi tutawaekeni ili tuyaone maendeleo yetu. Mimi nitasema kwa muhtasari kwa nilivyofahamu kule. Kuna moja mbaya zaidi, naahidi atakayeniletea nitamzawadia 5,000. Hiyo mbaya zaidi hiyo. Nimepata hiyo mbaya afadhali, lakini ndo tutaiona. Nitasema kidogo, waliokuwa na muda tutaiweka hapa tuisikilize kwa maiki namna ya maendeleo ya vijana wetu. Kwenye ujumbe uliotumwa unifikie na umefika, ambao umetolewa ile video yake uko audio, kwa sababu nishafuatilia mpaka hiyo TV yao inayoitwa Almadrasatu Tawkili, sijui iko kwa wapi Kidoti hii Madrasatu Tawkil. Nimezifuata zile video zao zote kwa sababu miongoni mwa madai yao ninawaonea. Sasa kama ninawaonea, nitawaonyesha watu mchana kweupe, ndiyo hawa. Nitawaonyesha watu mchana kweupe kama ninawaonea. Tayari nimezifuata video zao zote na uhuni wao wote tunao. Hata leo kama watakwenda kuifunga, mimi hawanidhurishi chochote. Lakini salamu zao zinasema kwamba wao ni kigogo, mimi ni majani. Halizuru hili lina falsafa kubwa. Wao ni kigogo, mimi ni majani. Kwa hiyo wanasema nifikilishiwe salamu, mimi nifikilishiwe salamu. Kwanza nitambulishwe kuwa ni fitina, nawafitinisha, lakini baya zaidi ni mbea. Kwenye ujumbe wao wanasema kwamba mimi ni mbea, nimeishiwa na kazi, kazi yangu kwenda huku na huku, na wao kuacha bado kwanza. Maana wanajihisi vijana labda hawafi, na kama hawafi na wanaambie wana umri gani kutoka sasa. Kama kweli hawafi kuacha bado, kwamba labda ni vijana, tunawaomba watuambie, watuimbie nyimbo nyingine, watuambie kwa ujana huu tuliokuwa nao tunahisi sisi mpaka kushuka kwa Nabii Isa tutakuwepo. Watutambulishe hivyo, kwa sababu labda kijana hafi.
Sasa ndugu zanguni katika imani, ninarudi kwa wazazi. Wazazi, tuendelee kuwalea vijana wetu. Hatua waliofikia ni mbaya. Mimi sioni kubwa kuitwa mbea, wala sioni kubwa kuitwa fitna, kwa sababu mwenzangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine kama ni watu waliitwa majina kuliko haya, lakini waliowaita majina mabaya walikuwa ni makafiri au watoto wa makafiri. Hapa tu ndo panaponisikitisha. Waliompanga majina Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufikiria nini wakiseme wakubalike na yeye aanguke katika jamii. Tendo hili lilifanywa na makafiri wakubwa, lakini pia wakawatuma wadogo wamuite Mtume sallallahu alaihi wasallam majina mabaya, wamrushie mchanga, wamtukane. Kwa wao ilikuwa ni muwafaka, lakini kwa sisi ni utovu wa adabu, kwa sababu sisi ni Waislamu na kikawaida mtoto huwa analelewa tokea mdogo hadi anakuwa na mvi wakati babake yupo, baba mzazi huwa anaendelea kumlea, lakini kuna kufanikiwa na kuna kuharibikiwa. Sasa watoto hawa kama tutawaachilia na haya wanaoyataka haya, wataangamia, lakini tutaangamia na sisi, kwa sababu sisi tuko ndani ya chombo kimoja. Mathalul qaimi fi hududillahi walwaqi fiha, mfano wa yule aliyesimama imara kwenye mipaka ya Mungu havuki. Walwaqi fiha, na yule ambaye keshatumbukia keshachupa sasa. Kamathali qaumin, Mtume anasema ni sawa na mfano wa watu istahamu ala safina, waliopiga kura wakiwa kwenye chombo kimoja, fasaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha, wengine wakapata sehemu ya juu, wengine wakapata sehemu ya chini. Chombo jahazini, chukua huu mfano, wamepiga kura, wengine wakawa watu wa juu ya kipaa, wengine watu wa chini huko. Sasa wale watu wa chini, fakana alladhina min asfalihim, wakawa wale walio chini yao, idha staqau min almai marru ala man fawqahum, wanapotaka maji hapana budi wapite kwa wale wa juu. Mwisho wakashaurizana, jamani, mnasemaje? Lau anna kharaqna fi nasibina kharqan walam nu'dhi man fawqana, mnaonaje huku chomboni kwenye tumbo huku kwenye tumbo hili sehemu tuliyopata huku jahazini chini, au fikiria hata meli, tungelitoboa tundu yale maji tukaa tunayapata na tusiwaudhi tena. Kumbe wale wa juu shauri mbovu wanaisikia. Sasa Mtume anasema fa in tarakuhum wama aradu, wakiwaachilia wale wa juu wanaouelewa kwa yale wanaoyataka, wa chini wasiouelewa, basi halaku jamia, wote wataangamia. Lakini wa in akhadhu aidiyahum najau wa najau jamia, wakiwashikilia wakawaambia, oh, chukueni utaratibu huu, mkitaka haja njoni juu, msije mkatoboa huko. Wakawakataza na wakasikia, wataokoka wale. Lakini na wao wakati wako kwenye chombo kimoja wote wataokoka. Sasa sisi hatuwezi tukarejeshwa nyuma na maneno ya rejareja na watoto wasio heshima, watoto wasio adabu, kwa sababu kwa lugha hii waliotumia, lau wangeli niangalia nilivyo mimi, sifanani na baba yao au umri wa mama zao. Hili tu kama ingelikuwa na akili hii, lingeli warejesha chini, aliyetukataza ni mkubwa wetu. Lakini pia wangeliwauliza mama zao na baba zao, kwani yule nani? Tunamuona tu pale Kidoti anakuja yule, kwani ni nani? Pengine wasingelijibiwa kuwa mwalimu, lakini angelijibiwa yule ni kakako au babu wako au ni mjomba wako. Wangelijibiwa kama hivi, kuonyesha hapa adabu imekoseka. Tunalazimika tuchukue juhudi kwa kuwaelimisha vijana hawa ambao wameelekea kubaya na wanaiharibu jamii kupitiliza. Zaidi angalieni kwenye mtandao, kwenye channel yetu inshallah, kwa sababu katika madai yao tunawaonea, ninawaonea, hawajafanya hivyo ninavyosema. Sasa nitawadhihirisha, Tuone sote wanafanya hawafanyi ushenzi huu wa kuwachezesha akina mama. Na hawa wanaocheza, usije ukadhania sote hapa tumesalimika, wake zetu hawapo. Wallahi, nawaona watu hapa wapo, wake zao ndo wanaokata viuno kuwachezea vijana wale balighi ambao damu zinawaenda. Utakuwa na imani gani wewe baada ya kutoka pale? Nini kitafanyika? Uzinifu huu uliojaa. Ndugu zanguni katika imani, vijana hawa tuwaweke kitako. Nilisema hawa ni ndugu zetu, ni babu zetu, ni watoto wetu. Bundi wapo, asilimia kubwa hapo hapa. Hivyo yale yawe ndiyo maendeleo ya Mwalimu Makame na Sheikh Mustafa. Juhudi yote walioifanya kupata kikundi cha mziki kikajiita Almadrasatu Tawkil, wale wote ni wanafunzi waliosoma kwa Mwalimu Makame. Wapo wengine wageni wageni, zipo timu za wanawake. Zote hizo kama ilikuwa tunawazulia, tutazitoa hadharani, kila mmoja azione, ili kama mimi ni mbea uzidi umbea wangu, na kama mimi ni majani basi nirudi kwenye kigogo, na kama mimi ni fitna Mungu atanikinga na hilo. Lakini kama mimi si fitna, basi fitna hii itawarejea wenyewe. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mal'unun, amelaaniwa, man sabba abahu, yule atakayemtukana babake. Mal'unun, amelaaniwa, man sabba ummahu, atakayemtukana mamake. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, vipi mtu atamtukana babake na mamake? Akawaambia ni yule mtoto kufanya jambo, kusema jambo au kufanya jambo akatukanwa mama yake au babake. Kama mimi ni mbea, sikusudii hiyo kutukana. Sasa ninatoa mfano wa watoto kuwa wamelaaniwa. Kama mimi ni mbea na ingelikuwa nina majibu kama haya kwa kukusudia, hapa ninatoa mfano, umbea ulifanywa na baba zao na mama zao walikojificha, umbea wao ukadhihiri. Ningelisema hivi, lakini huu ninatoa kuwa ni mfano. Watoto hawa hawajui kitu, hawa mavungu kabisa, hawana lolote kichwani walilohifadhi. Siku zote hapa nikisimama huwa ninasema laula ulamau, kama sio wanazuoni, lasara nnasu kalbahaim, watu wangelikuwa kama manyama. Lakini kwa sababu ya kuwepo, we ndoa yako ishamalizika, we bado ipo, we swali hivi, we fanya hivi, ndo tumekuwa na hali hii tunayoiona. Hivyo leo mtoto wako unaridhikaje kumpanga jina mwalimu kumuita mbea? Niwaulizeni, nafanana mie kuwa ni mbea? Nafanana mie kuwa ni fitina? Wananyimbo kule wameita shobo. Tumefahamiana, tutakatisha ili muisikie, mengine mtayapata huko. Kama mimi ninawazulia, kama mimi ni fitna, tutayaona huko. Lakini ninasema watoto hawa wote ni malununa, wamelaaniwa kwa sababu wamenitukana mimi. Mimi nimtukane nani? Kama mimi ni mimi nakuja na mori wa kutukana, nimtukane nani? Hebu semeni, nimtukane nani? Nimtukane mama yake na nani? Na baba yake. Na nikifanya hivi, wao ndo watakuwa malunu ambao wana haki ya kwenda kuingia motoni. Sasa sitaki kusema mengi leo, sababu mara nyingi nikisema huwa napiga kotikoti. Kwa vile rekodi ya kiredio tumeiona haitokuwa nzuri, tutasitisha hapa. Nawaambieni vijana, nileteeni salamu zangu za pili kutoka kwa vijana hawa wahuni. Namuomba Mwenyezi Mungu awaongoze hawa, kwa sababu bado tunawapenda, Tusingeliwakumbusha. Na tukisema tunakaa kimya, hii ni hatari. Itafika siku za siku, badala ya sisi kupelekwa kwa kaburini na watu watakuwa wao ndo wamekuwa wakubwa, watatupeleka kwa vinanda hawa, waone ndo wanatuimbia nyimbo, nenda salama urudi salama. Kumbe atakuwa makristo ndo anaimba kwaya. Hamna nyimbo yoyote wanayomfundisha hawa, ni kichefuchefu kuona neno wameandika almadrasatu tawkil. Madrasa unaijua maana yake wewe au unatufujia mambo yetu? Ni vikundi vya ngoma hivi, hamna chochote kinachofundishwa zaidi. Kama ninasema uongo, tutawaleta ukwelini. Kila ambaye haijui channel yetu aitafute mapema, inshallah kuanzia leo mtawaona hawa kama wamekosa malezi kwa baba zao na mama zao. Na tutatumia juhudi yetu yote kuishauri serikali. Naweza kusema mtu atafikaje kwa rais? Serikali si rais tu. Tutaishauri serikali iziangalie kwa jicho la karibu, iangalie kwa jicho la karibu haya magomagoma, ikiwemo minanda ya hapa Kidoti. Wakiona kuna maslaha waipe vifaa izidi, na wakiona kwamba inaharibu jamii basi watumie hekima zao na busara wazuie mambo haya, kwa sababu na wao wana haki. Mimi ninayesema hivi ni shahidi kwa upande wao, kwa upande wenu, lakini na wao tutatafuta njia gani tukutane nao, tuwakumbushe, tuwaombe waiangalie upya, hasa haya mazingira ya kwetu Kidoti. Tayari tunatoka kubaya, lakini tunaelekea kubaya zaidi. Haitakuwa mwanamme mzima wa kutegemewa anabana pua kuliko mama yake. Tutamsikia, subirini kidogo, msije mkatoka. Kijana ana ukofia wake kadengua, anacheza tena, anacheza na wake zetu, na wallahi wengine kama mtawaona wanavyowachezesha wake zenu, hatuifungui hiyo, mtawatafuta kwa huko. Leo hii unaweza kumtafuta kisu mkononi, mke wako anakata viuno, hajawahi kukukatia wewe, anakwenda kumtuza kijana yule. Kwa nini tumuache tu tusimkumbushe? Ataleta maafa kiasi gani? Kuna miakina mama hiyo, akina dada hao. Ikiwa lengo kwamba hupati mume mpaka uimbe, swali muombe Mungu atakuletea mume. Lakini tusiwaachie watoto wetu katika hali hii. Sisi ni masulu, tutakwenda kuulizwa. Tuwakataze vijana wetu hawa. Nadhani mmenifahamu. Sasa hebu nifungulie ile.